Sana, barakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waislamu, kuna maneno yanasema hivi: Tai Chi Shun Shin Sao Sheng Shu Shaolin Chi Chinese Kung Fu Seigon Haiwan Su Price. Huyo anajua maana yake. Au nirudie? Tai Chi Shun Shin Sao Song Su Shaolin Shi Chinese Kung Fu Seigon Haiwan Su Price. Ta Sho Kotozu. Hicho nilichokizungumza hapo ni Kichina. Nimesomea ushu. Ukisema ushu Kichina, utamaduni wa Kichina. Niko fiti. Kuna mchezo mmoja unaitwa Shaolin Shi. Kuna kitu kinaitwa chi, lakini pia Shaolin ni baba amemzaa mtoto ana uwezo kuliko baba mwenyewe ambaye imezaliwa Tai Chi Chuan. Ukisema tai, Shekhe Juma, ni ndege yule. Ukisema chi ni nguvu ambayo haiko kwenye kiuno wala kwenye kisigino. Nitakwambia siku nyingine inapatikana wapi. Ukisema chuan ni kuona mbali sana. Nini maana ya kuyasema maneno haya? Katika dawa zangu nilizozifanya, siku moja nilibahatika kumsilimisha mwana wa chuoni mkubwa wa Mashurati. Amesomea China huko na Zambia, mwenyewe anaita Zambia China ndogo. Huyu aliiona nuru ya Mtume Muhammad na anafahamika kiserikali, ni mtu wa amani, ni mdau wa amani, na hivi usoni pia kuna jambo la amani duniani. Yule bwana baada ya kumsilimisha, nilikutana na moja kati ya wanavyuoni akaniambia, katika watu duniani wanaoomba madua makubwa makubwa ni Waislamu, madua mazuri mazuri ni Waislamu. Yaani kila shekhe anamshinda mwenzie. Haya madua tunaoyasoma yamesababisha vitu vizuri vyote ndani ya nchi hii, vitu vizuri vyote ndani ya dunia hii wameshikamana navyo Waislamu. Basi hata yule mwanachuoni mpaka kuvutwa ni zile dua tunazoziomba. Mapasta wakubwa, mapadri wakubwa, hata wachungaji wakubwa katika nchi, wahadhiri wakubwa wametokamana na wachungaji na maaskofu kina Imani Petro. Yani zile dua zinavuta. Kwa hiyo bwana, sababu ya kumleta hapa, wallahi mimi na watu wengi wanadhani si Muislamu, kumbe Muislamu mwenzetu. Nafahamu vizuri, na hii ni neema, na watu kama hawa zama za Mtume Muhammad walikuwepo. Kwa hiyo Waislamu tuna kitu, Waislamu ndani yetu tuna kitu, ila Ibilisi mara nyingine anaweza akatuweka position tusionekane na kile kitu, lakini tuna kitu ndani yetu. Hata hao wasanii wakubwa wa kibongo wote ni Waislamu, ndani yao kuna kitu. Mfano, wangeacha music wangekuja katika dini pia wangekuwa na ushawishi mkubwa kwa umma mzima, na hata wakija huku hawakosi maslahi yao kabisa, isipokuwa hizi dua tunazoziomba zinafanya mambo, zinafanya mambo. Basi yule bwana mwenye mambo ya makomfu yake akanifundisha hizo lugha lugha kidogo, na mimi nikamfundisha mengi ya Mtume Muhammad.
Sasa leo tunaye ndugu yetu Shafii, na haya majina ya Shafii yana siri nyingi ndani yake, yana siri nyingi, na hili tunajivunia kwa sababu zama za Mtume Muhammad, Mtume alikuwa na watu wa sekta zote. Alikuwa na matajiri, alikuwa na waandishi, alikuwa na waficha siri zake. Lakini kuna bwana mmoja anaitwa Kharbaku ibn Amr al-Juhaini. Huyu sifa yake ilikuwa ni mchekeshaji wa Mtume Muhammad. Ndani ya Qur'ani iko sura ya wasanii, Sheikh, inaitwa Suratu Shuara. Kuna Suratu Shura ya kushauriana na Shuara, wasanii. Mwenyezi Mungu ameleta sura hii kuongea mapema na wasanii, kwa sababu wasanii meseji yao inafika mbali kuliko mtu wa kawaida. Mnasemaje? Na hao walimzunguka Mtume Muhammad. Tumecheka, tumeenjoy, lakini ile tarehe ya hadhara fupi msikitini tumeikariri tulivyoisikia kwa sauti ya Pembe, sijui Kingwendu, na hao pia ni Waislamu wengi vile vile ni Waislamu. Na kama utatuletea mzee mmoja, mashaallah, itakuwa ni kheri kubwa, itakuwa ni kheri kubwa. Lakini pia na Sheikh Hassan na Hussein wametia nuru ya hali ya juu msikitini. Haya yote muasisi wake ni Sheikh Suleiman pamoja na Sheikh Juma. Tungekuwa kule kwa vyama vyako vya siasa tungesema wapigieni makofi, lakini hapa tusiwapige. Hapa tutasema mashaallah, Allah wazidishie kila la kheri. Sheikh Suleiman, tunakushukuru sana, alhamdulillah. Na mimi maksudi hotuba nikaifanya fupi ili tupate mambo kama haya. Kwa hiyo tuombeeni Mungu, wiki ijayo tutajua tunakuja na nini tena. Lakini mimi nitaka kusema zamani, haya maneno yangu ya mwisho, na Mungu anisamehe, kwa sababu zamani nilipewa takaza, ili neno la Kihindi, majukumu. Miongoni mwa majukumu niliopewa, kuna bwana mmoja anaitwa Salehe Seigoni na mwingine anaitwa Kebi. Hao walikuwa mapromota wa music, wameacha music. Saleh Seigoni akawa mtangazaji Radio Imani na TV Imani, na hata mimi ashai kuja kunirekodi akapeleka kipindi kule. Hawa walinipa jukumu wakasema, Sheikh Othman, mimi mfasaha wa zile dawa infiradia, yani dawa infirad ni ile mtu mmoja mmoja mtaani, man to man. Mwenyezi Mungu kanijalia naweza kumtongoza mtu, kumshawishi mpaka nikaenda naye msikitini, hata awe jambazi. Sasa wakaniambia tunakupa takaza, tunaenda zetu Sinza, kuna kundi ya siku 3. Kwenye hii kundi kuna Somali, kuna Diamond, tunawekania tukitoka na wao, wewe ukiwafanyia mudhakara watapata faida ya hali ya juu. Na nimebahatika kutoka na baadhi ya wasanii mpaka wameacha kabisa muziki, nimepata bahati hiyo. Maana unaweza ukaangalia kwa sura nyingine, Sheikh Osman kajaje tena na JK msikitini? Muislamu hakuna uchamungu kabla ya kufikiri, kabla ya kutenda. Think before doing, tawila almada. Sifa ya Muislamu kutizama mbele. Baada ya haya kuna maisha mengine. Ndugu zetu kama hawa lazima tuwasogeze karibu, tukiwatupa watatuletea nani? Nyie hamuoni hizi ni kheri zenyewe hizi. Wewe unapenda tu Diamond laanatullah, ndio unapenda kusema hivi. Huu ni umma wa fikra, ni umma kwanza. Achana hao kina Diamond, wale walokuwemo makanisani wale wenyewe wale ni ummati Muhammad. Mimi nafuatilia pamoja na ubize, nilimfuatilia mtu mmoja anaitwa Simwiti mimi, anaitwa Nabii Tito. Nabii Tito leo niliona clip yake, nilifurahi sana, niliangalia taaliqat, comments, zile comment za chini, yule bwana anajieti ni Nabii Isa, kavaa kanzu, lakini pia mke wake kamvalisha niqab, lakini pia na watoto wamevaa vizuri Kiislamu Islamu. Kwa maneno yake akawa Anapromoti Uislamu japo haeleweki. Comment nilizofurahia chini, Mkristo mmoja alikomenti pale, Muislamu ukiamka asubuhi, soma gazeti, sikiliza redio, sikiliza taarifa ya habari, sikiliza president speech, usiendeende tu. Sisi ni watu wa kijamii, sio kwamba tukishamaliza kuswali tu yashaisha. Huu msikiti mnavyouona, hizi ni maktaba, ni ofisi ambazo Mtume aliziasisi kwa ajili ya kuifikia jamii. Uchumi ulitengenezwa msikitini, maisha yote, usanii, kila kitu vilitengenezwa msikitini, hata jeshi liliundwa msikitini. Hiyo amani tunayoihubiri ilitengenezwa msikitini. Na usione misikiti tu kuswali kuondoka, haina maana hiyo. Basi Mkristo yule akaandika akasema, na kushauri Nabii Tito, umeshatuchafua Wakristo wenzio, umetosheka. Hiyo sekta ulioingia mbaya, hawa jamaa wana maskhara na dini yao, utachinjwa sasa hivi, badilisha gia, takbiri. Pale mwenyewe nikajiproud, nikasema Waislamu wanatisha. Ziko vurugu za wamachinga, maandamano, ziko vurugu za kisiasa, lakini vurugu za Kiislamu zinaheshimiwa. Watu walikuwa wakimwambia Kisra, nahnu nuhibbul mauta kama tuhibbuna alhaya, si tunapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda imani. Kwa hiyo wasanii nimewalingania, na hivi sasa naanza kasi tena, na njia ya kuwafikia tunao Waislamu wenzetu. Mbona kina Somali kina acha shekhe, nitajie yule bwana ambaye sati madhubuti Kalpi, mnamjua Kalpi? Aliimba nyimbo inasema imekaa vibaya bado haijatulia, naikumbuka huyu bwana mpaka India, mcha Mungu, alafu mimi wake tena, akikuona umeweka zile nyimbo zake anakasirika. Ukiandika Kalpi ni msanii mkongwe, mwimba muziki sana kabla hata kina Diamond. Sasa hivi ni dai, anavaa kama huyu bwana muda wote, yuko Bismillah, yuko siku 40, yuko tarjama na Waindi. Alikuwa msanii. Sasa ufikiri imetokea tu akaja? Haikutokea tu akaja. Sisi tulitengeneza connection mpaka kuwafuata kina Rais Fikra. Naomba niongee kama dakika 30, tusemeni inshallah. Yani wiki ijayo